Ladies and gentlemen, good evening. Mohamed Yusuf ndio alichukua hii kiti ya AU, as I said and others also has said it earlier. About 2 months ago nilisema vizuri, kuna factors mingi sana ambayo itafanya Raila asishinde uchaguzi ya AU. Saa hii ni kama aligonjeka, amelazwa hosi Raila Amolo Odinga. Nataka uflashback wakati Raila alibaki 2022, mliona hadi alianguka chini hadi mdomo ikafura. According to me, wakati huo ndio Raila angeretire na wachana na story ya siasa na apumzike. Kuna ile kiwango ambaye mtu anaweza akifika anafaa apumzike. Najua kuna wale wako na uchungu nikiongea hivyo, si kwa ubaya. Mimi pia nimewahi support yeye, lakini juu nimeona yake ya siasa imefika kikomo, mimi nikajiondoa. Naendelea kuambia wananchi, mwambie Raila ukweli, aende apumzike, hata kama ni hapa Nairobi ama ni Usago. Kama saa hii amelazwa hosi, hatujui kama atamuka. We still don't know. Pesa ya umma ilitumika mingi sana. Wabunge zaidi ya 100 walipanda ndege ya pesa za Kenya na wakaenda kule Addis Ababa, Ethiopia. Hizi maneno yenye William Ruto alikuwa anafanya hapa nchini Kenya ndio ikasababisha vitu mingi sana. Hakuna venye mapresident watapigia nchi ingine kura ambaye kelele iko kila mahali. Wale Gen Zs waliwawa, damu yao haiwezi ikaenda hivyo. Huyu mwenye amechangia kuwa Gen Z ndio wanaungana tena ili waendelee kuongoza continent. Au it will not work. So kuna factors mingi sana ambayo ikafanya Raila anguke AU. Mmoja yao ni Adani. Adani ikachukua airport. Raila akasema Adani ni mzuri. Those presidents hawataki corruption. Tunaelewa Africa, entire Africa, nchi mingi iko na corruption, but this one of Kenya is in another level. Another factor yenye ilifanya Raila asichaguliwe ni age limit. William Samoei Ruto is 58 years as I speak. Many Africa presidents are also in the same age with William Samoei Ruto, while Raila Amolo Odinga, who is claiming to be a AU chair, is 80 years. A civil servant anafaa retire akiwa 60 years, then awache nafasi kwa wale wengine. Lakini unapata kwamba yeye mwaka yake imeenda, lakini hataki kusikia. So wale mapresident walikataa kupigia candidate ya Kenya kwa sababu ya age limit. Miaka ya Raila imefika ile kiwango ya kupumzika, bado ana flashback yale imefanyika 1970 hapa Kenya. How will that one help in Vision 2030? We have different opinion. Vile maneno inaendelea, Raila alihisi wakati media haikokuwa, saa hii media iko. Kuna hawa vijana wanajiita Gen Z, wanaelewa media one on one. Hakuna venye utawa convince kwamba eti kitu imefanyika 82, eti unataka kuapply hiyo kitu in 2027 or in 2022. It has never happened and it will never happen in this country. As I conclude, Raila akirudi hapa Kenya, hatukatai ni wetu na ni mmoja wa hapa Kenya, ako na legacy yake. According to me, kama inawezekana, a retire once and for all in politics. Kila kitu mzuri lazima ikuwe na mwisho yake. Hata ndizi ikuwe fresh kiasi gani, siku moja hata iwekwe fridge 100 years, one day one time itakuwa Mbaya. So with those few remarks, I urge Raila Amolo Odinga aende apumzike, awache siasa ya Kenya, wengine waendeshe. Yeye alipeleka Moi nyumbani, tulikubali. Saa hii siasa yake imeisha, asikie na apumzike. Ladies and gentlemen, with those few remarks, that is what I have for now. Thank you very much.